Mkoa wa Simiyu unakabiliwa na upungufu wa vituo vya afya 113, hali inayofanya baadhi ya wakazi wa mkoa huo kupata changamoto kupata huduma kwa wakati kutokana na maeneo hayo kukosa vituo hivyo. Katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Jumanne Sagini amesema hayo katika kikao cha tathmini ya sekta ya afya kimkoa kilichohusisha wataalamu wa afya ambao wamekutana kwa ajili ya kuangalia changamoto mbalimbali. Rehema Evans anaeleza zaidi.
Sagini amesema idadi ya vituo vya afya vilivyopo mkoani hairidhishi, hali aliyoitaja kuwa ni kinyume na sera ya nchi inayotaka kila kata kuwa na kituo cha afya.
Tuna vituo vya afya 17 tu kati ya vituo vinavyotarajiwa 130. Maana yake tuna kata 130, lakini tuna vituo vya afya 17, kinyume cha sera ya nchi. Kila kata iwe na kituo cha afya. Tunavyo 17 peke yake.
Hata hivyo, licha ya mkoa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka vifo 12 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2018 hadi kufikia vifo 5 kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi mwezi Juni 2018, bado asilimia 37 ya wajawazito hawajifungulii hospitali. Mratibu wa mradi wa Mkunga Okoa Maisha anaeleza jitihada za wakunga kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga.
Januari Machi tulikuwa na vifo 12, lakini April June mpaka sasa hivi tuna vifo 5.
Shughuli kubwa tunayoifanya ni kuwajengea uwezo wauguzi wakunga, hususan walio kwenye zahanati na vituo vya afya katika kutoa huduma sahihi kwa kina mama wajawazito na hasa huduma za dharura.
Akizungumzia hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, katibu tawala ameitaja wilaya Busega kuongoza katika ushamili wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, hali iliyoufanya mkoa kupanda kutoka asilimia 3.6 mwaka 2016 hadi asilimia 3.9 mwaka 2017 katika kushamili kwa maambukizi ya VVU. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.